Hakuna mwanamke anayeishi kwenye ukweli ikiwa alishawahi kufanya mambo haya matano. Ni muhimu sana kujua kwamba hakuna mwanamke yeyote ambaye anaishi kwenye ukweli ikiwa alishawahi kufanya mambo haya matano ambayo nitaweza kuyataja. Jambo la kwanza, ikiwa alishawahi kuwa na mahusiano na wanaume wawili kwa wakati mmoja. Hii ni mojawapo ya tabia ambayo au kama alishakulifanya hii tabia mwanamke ni ngumu kuwa mkweli, yaani lazima awe ni muongo. Kwa hiyo ni mojawapo ya jambo ambalo unatakiwa kufahamu kwamba ikiwa mwanamke alishakufanya hili jambo ndani ya maisha yake, ni kwamba ni ngumu sana kuwa mkweli katika maisha yake. Na pia jambo la pili, ikiwa mwanamke alishawahi kulala na mzee kwa ajili ya kupata pesa, hii ni mojawapo, na kwa wakati huo huo yupo kwenye mahusiano. Hii ni mojawapo ya jambo kama alishawahi kuifanya mwanamke hawezi kuwa mkweli, yaani hawezi kuwa mkweli kwa sababu ni mfumo wa maisha ambao amejitengenezea kuwa muongo, kwa maana kuna matukio ambayo ukiyafanya huwa yanakujenga tabia fulani. Kwa hiyo ni mojawapo ya tabia ambayo kama mwanamke alishakuifanya basi ni ngumu sana kuwa mkweli. Na pia jambo lingine kama mwanamke alishakulifanya hawezi kuwa mkweli ni kuchepuka na mume wa mtu akiwa anajua kwamba huyu ni mume wa mtu. Yaani anachepuka na mume wa mtu alafu anajua kwamba huyu ni mume wa mtu. Hili pia ni mojawapo ya jambo kama mwanamke alishakulifanya hawezi kuwa mkweli katika maisha yake. Na pia ikiwa mwanamke alishawahi kufanya mapenzi na lecturer wake na yupo kwa wakati huo yupo kwenye mahusiano kwa ajili ya kupata marks. Hawa ni aina ya wanawake ambao hawawezi kuwa ukweli kwenye maisha yao yote. Na pia mwanamke ambaye yani alisha kufanya mambo ya kujiuza kwa ajili ya kupata pesa, ni muhimu sana kujua kwamba hii ni tukio au ni jambo ambalo kama mwanamke alishakulifanya, fahamu kabisa kwamba ni ngumu sana kuwa mkweli katika maisha yake. Na kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736, na kama upo nje Tanzania anza jumlisha 255 713728736. Na pia usisahau kupata kitabu ambacho kitakusaidia kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.